Hii ni Uhondo TV, mimi ni Fadhili Komba, nayo taarifa kutokea makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo mwenza wa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Boni Mpaye Mpango ameutaka uongozi wa DOWOSA kuongeza ushawishi kwa wanawake wa Dodoma kujiunga na sakosi hiyo, ikiwa ni chombo mojawapo kitakachoongoza kuchochea na kukua kwa uchumi katika jamii na taifa. Mheshimiwa Boni Mpaye amesema hayo jijini Dodoma katika mkutano mkuu wa pili wa Dodoma Women SACCOS 2024 DOWOSA wenye kauli mbiu ya SACCOS ni suluhisho la mtaji, DOWOSA pamoja tujenge uchumi.
Ninawashukuru sana na kuna mambo nimeyaona yamenifurahisha kama mhasibu na kama mkaguzi. Kwa hakika DOWOSA japo kwa udogo wake au kwa uchanga wake imefungua milango yake kwa kila mwanamke wa Dodoma anayetimiza masharti na vigezo vya wanachama. Naomba kwa kweli tuwapigie makofi ya pongezi wote hawa waliotangulia niliowataja, na tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu sio rahisi kuwapata watu wenye vipaji hivi au wenye ushawishi huu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, Sera ya Taifa ya Huduma za Fedha ya mwaka 2000 imechangia kuleta ongezeko la watoa huduma ndogo za fedha, kuboresha huduma na ushiriki wa taasisi zisizo za fedha ikiwa ni pamoja na vyama vya ushirika kama DOWOSA. Tunaishukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira rafiki ya uanzishwaji na uendeshaji wa SACCOS ambayo ndiyo yaliwezesha DOWOSA kuanzishwa. Tushukuru serikali kwa kweli, chini ya uongozi wa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama SACCOS nyingine, DOWOSA itakwenda kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika ngazi ya familia, ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla, kutokana na urahisi wa kupata huduma za fedha kwa gharama nafuu. Ndugu zangu, 1% ni sawa na bure. 1% unakopa milioni 20 unalipa 200,000 kwa mwezi, hata yani ni ndogo sana. Kwa hiyo tunajua kabisa DOWOSA inakwenda kufungua. Watu walikuwa bado hawajajua, lakini leo tunapofanya mkutano huu wa pili wa mwaka na kupitia vyombo vyetu vya habari ambavyo vimekuwa vinatoa habari njema kwa watu, kwa wananchi na kuwaelimisha, tunaamini kabisa watakapokuwa wameona leo kwamba kuna jambo zuri kama hili, wanawake watahamasika na hakika watakuja wengi tu. Foleni utaikuta. Mwenyekiti, jipange vizuri. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, naomba nipongeze kwa mara nyingine tena. Sasa nakuja kuwapongeza uongozi wa DOWOSA. Kwa nini nawapongeza? Na bodi yake na kamati zake. DOWOSA wana bodi na wana kamati. Wana bodi na wana kamati mbalimbali zenye majukumu mbalimbali. Wanafanya shughuli zao kitaalamu, kwani wamezingatia sheria, wamezingatia kanuni za fedha na miongozo mbalimbali inayotolewa. Pili, DOWOSA imefanya ukaguzi wa taarifa zake za fedha. Yaani wamenikosha kama mkaguzi, kama sheria za fedha zinavyotaka, na ushauri uliotolewa na mkaguzi wa nje umezingatiwa na kutolewa maelezo ipasavyo. Hii kwa kweli ni ishara wazi kwamba DOWOSA ni SACCOS imara na itakuwa endelevu kwani inaendeshwa kwa uwazi. Aidha, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi, ndani ya muda mfupi tu, Tayari wanachama wameanza kufaidika, ambapo wanachama 20 wamekopeshwa. Ni hatua nzuri inayopaswa kupongezwa. Ninawaasa wanawake wenzangu wa makao makuu Dodoma, hima hima hima, tujiunge na DOWOSA kwa maendeleo ya uchumi wetu. Wanawake wenzangu, naamini mnanisikiliza au mtakuja kupata nafasi ya kunisikiliza itakapokuwa zimetolewa kwenye vyombo mbalimbali, kwenye mitandao. DOWOSA ni sakosi ya kujiunga, ina uhakika. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, kama nilivyoeleza, DOWOSA ni chombo cha kuchochea kukua kwa uchumi katika jamii na taifa. Kwa hiyo, yapo masuala ambayo wanachama na viongozi yanapaswa yazingatiwe ili kukifanya kiwe endelevu. Uongozi unayaeleza, lakini pia mi kama mgeni rasmi nami nisije nikafumba macho nikaona kama vile ikaonekana kama sijaona. Ni kweli ni mambo ambayo yanajulikana. Kwanza kabisa ni naomba tuongeze ushawishi kwa wanawake wa Dodoma ili waweze kujiunga katika DOWOSA. Idadi iliyoko ni ndogo, kwa hiyo tuongeze ushawishi. Tunaweza tukaongeza ushawishi, sio hata tukajipanua tukaenda hata mawilayani tukapata hata watu 10, 15, tutembee ili tuweze kuwashawishi watu waweze kujiunga katika hii sakosi yetu ambayo ni nzuri ya mfano. Sijawahi kuona mimi sakosi inaanza leo alafu imekaguliwa, haipo. Naomba pia tujitahidi kutoa elimu ya ujasiriamali kwa wanachama. Tumeona nafasi ambazo mkuu wa mkoa amezitangaza ni nyingi. Kuna mianya mingi ya ujasiriamali, lakini namna ya kupata hilo wazo napo ni kazi. Kwa hiyo tunahitaji pia tupate nafasi ya kuongea na kina mama, wanawake wenzetu na kuwaonyesha hizi fursa ambazo zipo. Maendeleo yamekuja, lakini yanakuja na fursa. Kwa hiyo kupitia hizi fursa tunaweza tukaendelea kujiinua kiuchumi na hatimaye sakosi yetu ikawa ya juu kabisa, na kama walivyosema waliotangulia kwamba ije kuwa sio sakosi bali ije kuwa ni benki. Pia ni rai yangu kwa mabenki na vyombo vingine vya fedha na wadau wengine kuona namna ambavyo tunaweza kuunga mkono jitihada za DAWOSA. Hakika DOWOSA ni sehemu ambayo uchumi wa wanawake Dodoma unakwenda kukua. Kwa hiyo tuwasaidie, tunaomba vyombo hivi viweze kujitahidi pia kutoa ufadhili. Hii inaweza kuwa kwa njia ya mkopo au hata kwa njia ya misaada mbalimbali, hata kwa njia ya kutoa biashara. Labda mtu ana biashara yake anataka tenda, tunakwenda kutengeneza vikundi mbalimbali kwa sababu tuna wataalamu wengi, pengine tunaweza tukaamua tupate tenda. Tukitengeneza tenda yetu tukiwasilisha, tutaomba wale wanaotaka kununua basi wanunuzi wetu waweze kutufikiria, kwa sababu tunao wataalamu wa kutosha. Tenda zitakuja kwenda, zitatoka na sisi tutapata hivyo. Tuombe hivyo. Sawa jamani. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanachama, ninapoelekea kumaliza hotuba yangu, napenda kumshukuru kwa dhati kabisa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ya kuchochea maendeleo hapa nchini. Yeye ndiye aliyeanzisha na kila mmoja anajua, lakini inabidi tusemeseme ili wote tujue. Ukinyamaza nani atamsemea? Si ndio sisi tunatakiwa kumsemea? Tunatakiwa tumsemee sisi. Kwa hiyo yeye ndiye alianzisha mabaraza ya kuwawezesha wanawake kiuchumi akiwa wakati huo bado ni makamu wa rais, na ameendelea kuwawezesha wanawake wengi. Nawapongeza wanawake wa mkoa wa Dodoma kwa kutafsiri kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais kwa kuanzisha DOWOSA.
ambayo nina imani itakuwa moja SACCOS za mfano hapa nchini.
Kwa kweli mambo nayoyaona siku hizi sikuyaona vipindi vingi vya nyuma, na mimi nilikuwa na hamasa na mambo ya wanawake siku nyingi, lakini hamasa ya wakati huu sijawahi kuiona wakati wowote. Lakini najua hamasa hii inatokana na ushawishi mkubwa wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na si ushawishi wa kutuambia, lakini ushawishi wa vitendo vyake. Hivi mwanamke leo katoka hivi, leo kaenda, mbona ameweza, mbona ametokea. Kwa kila mwanamke kwa kweli amepata shauku ya kujiona naye asimame, aungane na wanawake wengine kufanya mambo makubwa kwenye nchi yetu. Tumpe maua yake rais wetu sana. Mimi nafahamu hata nyumbani siku hizi kila mwanamke kwa nafasi yake anajiona ana uwezo, yani hamna aliyezubaa tena. Lakini kipekee kabisa nimshukuru Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kutujalia leo kuwa na mama amemwacha huko aliko akamwambia nenda kwa hawa wanawake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba utupelekee salamu nyingi kwake kwa kukuruhusu leo sisi huku tumefurahi. Lakini pia nitoe pongezi nyingi kwako Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mama yetu Mboni Mpayo Mpango, kwa wewe pia kuridhia kuja kuungana leo na wanawake hawa. Tunakushukuru sana. Na mimi nikushukuru kwa ujumla wake kwa sababu si mara moja umekuwa na upendo na wanawake. Nimesha kuona mara nyingi wakikukaribisha mahali unakuwa nao na huwa wanafurahi. Tulipokuwa tunacheza pale anapiga picha, nikajua hizi ndio klipu zitarushwa leo. Maana huwa naziona klipu kuonyesha kuwa tumefurahi na mama, yani kuonyesha kuwa umekuja kwa moyo mweupe, kwa upendo wa dhati. Tunakushukuru sana sana sana. Unaonyesha kabisa kuwa na wewe unafurahia maendeleo ya wanawake, sio tu wa Dodoma, tumekuona hata zaidi ya Dodoma. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ambapo mwenyekiti wa DOWOSA amesema mwanzo wa SACCOS hii, lakini pia mwenyekiti wetu wa jukwaa amesema mwanzo wa SACCOS hii. Mimi nichukue nafasi hii kipekee kuwapongeza sana DOWOSA. Nawapongeze kuanzia jukwaa kwa kuzaa mtoto. Alafu nasema hili jukwaa kazi yake ni uwezeshaji wanawake kiuchumi. Sasa jukwaa lina chombo ambacho kinasimamia huo uchumi, ndio DOWOSA. Kwa hiyo pongezi sana. Na kama alivyosema, huenda hili ni jukwaa la kwanza kuwa na SACCOS ambayo inajiendesha, lakini kipekee sana DOWOSA, pongezi nyingi. Nakumbuka nilipokuja kusema nikasema kwa kweli hiki kitu nataka kiwe kikubwa Tanzania nzima, kusiwe na SACCOS kubwa kama hii ya DOWOSA ya wanawake. Lakini sasa hivi ni muda mfupi sana, naona huo ndio mwelekeo unakoelekea. SACCOS iko imara, imesimama, inaendelea kuvutia wanawake. Na mimi niendelee kutoa shime kwa mkoa wa Dodoma. Tulipohesabiwa sensa 2022 wanawake tulikuwa takriban 1,500,000 na kitu. Lakini DOWOSA sasa nilikuwa nasikia idadi ya wanachama. Kati ya wale 1,500,000, zaidi ya 1,000,000 ni watu wazima ambao wana sifa kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa bado tunao wanachama wengi sana wa kuwafanya waingie DOWOSA. Mimi nitafurahi siku moja tukisema walau tumefika 100,000. Yaani tuwe na asilimia 10, 10 ya wale wanawake wa Dodoma. Na hili linawezekana kabisa wakiona uzuri na mwenendo ambao tunaenda nao, kwani SACCOS imara ambayo ina watu wataiamini. Na kitu kubwa ambacho nimekiona hapa ni uaminifu, na wote mmesema kuwa mnapoenda vizuri mpaka sasa hatujasikia kesi hata moja. Jamani, sisi kesi za SACCOS zinakuja kwetu, Mheshimiwa mgeni rasmi, zinakuja kwetu. Yaani mtu kidogo amepata matatizo kwa mkuu wa mkoa, kwa mkuu wa wilaya. Jamani, sisi SACCOS imefanyaje? Sio akachukua hela akafanyaje? Lakini SACCOS hii ni ya wanawake. Wanawake ambao wamekuwa ni watu wanaoaminiwa kwa kiasi kikubwa kuliko wanaume. Hizi ni takwimu, sio mimi mdomo wangu. Wamezisema maeneo ya kwenye taasisi za fedha. Ukiweka wanawake kunakuwa na uaminifu zaidi, sio kuliko, zaidi kuliko wanaume. Hiyo ni utafiti. Kwa hiyo tunaamini SACCOS hii kwa sababu ni ya wanawake itafanya vizuri Itakuwa imara na itafanya watu wengi waikimbilie. Na nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa wanawake wengi wa mkoa wa Dodoma kujiunga kuwa wanachama wa SACCOS hii ya wanawake ambayo inaonyesha dhamira ya dhati ya kuendelea kukua na kuimarika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafahamu kuwa serikali yetu imetoa fursa nyingi sana kwa ajili ya wanawake. Nimefurahi walipokuja hapa wamezisema wachache, lakini ziko fursa za kufanya biashara na serikali. DOWOSA inaweza ikatumia fursa hizo kwa sababu SACCOS inaruhusiwa kufanya biashara ikaongeza kipato kwa ajili ya kukopeshana. Kwa hiyo tutumie hizo fursa, tutafute serikalini tenda ambayo unasema hii tukifanya mtu mmoja mmoja huenda tukashindwa, ni kubwa, lakini tukifanya kwa umoja wetu kama SACCOS huenda tukaimudu. Kwa tushirikiane kutafuta na fursa za namna hiyo ili kuongeza uchumi wa haraka kwenye SACCOS zetu, hasa wakati huu ambapo Mheshimiwa Rais ameelekeza 10% ya manunuzi ya serikali yote tununue kwa wanawake. Sasa hii itakuwa ni rahisi kuipata tukienda kwenye taasisi, wewe wanawake wangapi wamenunua kwako? Bado haya, hii SACCOS ya wanawake ukiipa tenda itawezesha uwe una taarifa ya kutoa kuwa na mimi nimetekeleza sheria ya serikali. Lakini hizo fursa za kukopa wamezisema kwenye halmashauri zetu kuna mikopo ya 10%, lakini mingi hii ni ya vile vikundi vidogo vidogo ambavyo huenda vikawa ndani ya SACCOS, lakini bado ni vile vikundi watu kuanzia watano wanatakiwa wajiunge kwenda kukopa. Lakini ziko fursa nyingi kwa mkoa wetu wa Dodoma kwa ujumla. Nilisema jana nikiwa na wanawake wengine, lakini niseme leo SGR tu ni fursa jamani. Yaani mimi jana nikiwa napokea ile treni ya mchongoko nikawa naangalia, naona maduka yako pale, naona abiria wanaoshuka, yaani wananiambia kwa siku ni 3000 wanaingia, 3000 wanatoka katika eneo moja. Sasa nikawaza hivi wanawake wangu hawa hivi wanajua hawa watu ni hela? Kwa sababu wote wanasafiri na hela. Hamna anayesafiri akiwa hana sentano. Lakini ataitoa ile hela kama utakuwa umejiandaa wewe kuipokea kwa kuweka kitu kitakachomvutia kukinunua. Kwa hizo zote ni fursa kwa mkoa wetu wa Dodoma. Ziko fursa nyingi za kilimo, za ujenzi, kwa sababu serikali inatoa hela kwenye sekta hizo. Lakini Mheshimiwa Rais pia ametuambia kuwa amewekeza hela nyingi kwenye kilimo, lakini pia alipokuwa anazindua SGR alisema kutakuwa na kontena maalum kwa ajili ya kubeba bidhaa za kilimo. Makontena 6 yamewekwa baridi au kwa kidogo wanasema cold room, ili tuwe tunasafirisha mboga, na tayari masoko ya kwenda nje hapo. Dodoma tumejengewa mabwawa, tuna visima, kuchimba maji unayapata. Dodoma tuna hali ya hewa inakubali kila zao lililoko hapa. Tena mgeni wetu rasmi ndio mzoefu sana, tunaweza tukajifunza kwake. Sisi tunasema hadithi, yeye amefanya kwa vitendo kabisa. Kwa hiyo tuna vitu vingi vya kufanya sisi ili tuweze kuimarika na kukuza uchumi zaidi, na Mheshimiwa Rais kwa kweli anatutegemea. Yeye akifanya wajibu wake wa kuwekeza miundombinu yote ya usafirishaji ipo Dodoma, panafikika, wateja ameshatuwekea wengi, wanakuja na kuondoka. Kazi yetu sasa ni kutumia hizo fursa, na mimi niendelee kutoa shime kuwa tuzitumie fursa hizo. Toa shime, mgeni rasmi, nitumie jukwaa lako dakika moja kwa kuwahamasisha wanadoosa hawa, wahamasishe na wanachama wenzao kujitokeza siku ya kupiga kura. Nitoe shukrani nyingi kwenu kwa kujiandikisha. Dodoma tumefanya vizuri sana kwenye uandikishaji, tulivuka 100% ya uandikishaji wa piga kura. Mkoa wa Dodoma ulikuwa nafasi ya 4 kitaifa, lakini jiji la Dodoma lilikuwa nafasi ya kwanza kitaifa kwa kujiandikisha. Najua na nyie mlifanya kazi kubwa, niwashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa zaidi. Kuwa sasa umejiandikisha, hakuna faida nyingine ya kujiandikisha kubwa kama kwenda kupiga kura. Sipoenda kupiga kura, ile nusu saa yako uliyotoa kutoka nyumbani ukaandika kwenye daftari, ni kama ulikuwa unapoteza muda, ulikuwa unatumia muda vibaya. Ili muda ule ulete thamani ni kuukamilisha kwa kujipiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024, yaani ni mwezi huu tuliopo sasa. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba tuhamasishane kwa nguvu zote. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa, atashangaa tu ameweka demokrasia afu wewe usipoenda kuitumia kwa kupiga Kura. Naomba niwaombe sana DOWOSA tuhamasishane, na mwenyekiti wa jukwaa yuko hapa, tuhamasishane watu waende kupiga kura ili tutumie vizuri fursa hiyo. Na nilikuwa nawaambia wingi wa kujiandikisha usipoendana na kupiga kura wote utakuwa hauna maana, ni kama tu kupiga chenga nyingi kwenye mpira na bila kufunga goli. Hamna anayesimulia chenga zilikuwaje kama goli halikufungwa. Kwa hiyo tarehe 27 mwezi wa 11 tukamalizie kwa kufunga magoli ya kutosha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, mkuu wetu wa mkoa wa Dodoma, kipenzi cha wanadodoma hususani wanawake. Ni jembe letu kwa ushauri na maelekezo mbalimbali aliyokuwa anatupa na anayoendelea kutupa ili kuhakikisha kwamba SACCOS yetu inasonga mbele. Dodoma Women SACCOS ilianzishwa na Jukwaa la Uwezeshaji Wanawake Kiuchumi mkoa wa Dodoma chini ya mwenyekiti wake Mary Robi Barnabas Mabaya tarehe 27 mwezi wa 3 2023 ikiwa na wanachama 30 tu. DOWOSA inayo leseni ya kuendesha shughuli za kuweka na kukopa iliyotolewa tarehe 16 Aprili 2024. Hivyo DOWOSA inatambulika kisheria kama SACCOS na ina akaunti yake benki ya CRDB. Mheshimiwa mgeni rasmi, DOWOSA ilianzishwa kwa lengo la kuwasaidia na kuwakwamua wanawake kiuchumi, kutokana na ukweli kwamba wanawake wengi wamekuwa wakipata adha kubwa kutokana na kukopa mikopo kwenye baadhi ya taasisi za fedha zenye masharti magumu na riba kubwa. Wanawake wengi hasa wajasiriamali wadogo wamekuwa wakinyanyasika sana, wengine kuuziwa vitu vyao vya ndani na wengine kuvunjika kwa ndoa zao na wengine kupoteza hata maisha kutokana na kushindwa kulipa mikopo hiyo ili maarufu kwa jina la kausha damu au mikopo umiza. Hivyo SACCOS hii imeanzishwa ili kuwasaidia wanawake wajasiriamali wa Dodoma kupata mikopo kwa masharti nafuu na kwa riba ndogo ya 1% tu kwa mwezi. Mheshimiwa mgeni rasmi, utaratibu wa kujiunga na SACCOS ni rahisi ili kumwezesha kila mwanamke anayetaka kujiunga aweze kujiunga. Masharti hayo ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, wawe wajasiriamali na wafanyakazi wanaoishi mkoa wa Dodoma. Kiingilio ni shilingi 50,000 tu. Ananunua hisa 10 ambapo kila hisa ni shilingi 10,000. Hivyo mwanachama atalipa shilingi 100,000 kwa mwaka ili awe mwanachama hai. Mwanachama anatakiwa kuweka akiba kiasi chochote kuanzia shilingi 10,000 kila mwezi. Akiba hii ndio itamwezesha mwanachama kukopa mara tatu ya akiba yake. Kuna mikopo ya aina mbili: mkopo wa biashara na mkopo wa dharura. Riba ya mkopo wa biashara ni 1% kwa mwezi na mkopaji anatakiwa kuurejesha ndani ya mwaka mmoja. Mkopo wa biashara, mkopaji pia anatakiwa kuweka dhamana ya kitu chenye thamani kubwa kuzidi mkopo kisichohamishika na awe na wadhamini wawili ndani ya SACCOS. Mkopo wa dharura, mkopaji hahitaji kuweka dhamana ya kitu chochote Kwani akiba yake ndiyo dhamana yake, ili mradi akiba iwe kubwa kuliko kiasi anachokopa. Urejeshaji wake ni wa miezi 6 na riba yake ni 5%. Mheshimiwa mgeni rasmi, DOWOSA ina mtaji wa shilingi 70,660,250 na senti 69 tu, na imeanza kukopesha wanachama wake tangu tarehe 30 mwezi wa 5 2024.
Washukuru na tunawapongeza kwa kazi nzuri mnayoifanya ambayo inalenga kuwakwamua wanawake kiuchumi. Tunafahamu kwamba ukimkwamua mwanamke kiuchumi basi umeikwamua familia. Na sisi kama tukiwa ni kina mama wa familia tunaona tunavyopambana kwa ajili ya kuzikwamua familia zetu pamoja na jamii zetu. Mamlaka ya Serikali Mtandao tunahamasisha sana matumizi ya TEHAMA serikalini. Hivyo basi nikiwa kama balozi wa matumizi ya TEHAMA, ningewashauri pia kina mama wenzangu wa DOWOSA tutoke kwenye matumizi ya makaratasi, tutumie teknolojia kwa maana ya TEHAMA katika kazi zetu. Nafikiri tukitumia TEHAMA tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu kwa mfano tukiweza kufanya usajili wa wanachama kwa njia ya kidijitali, kwa hiyo mwanachama popote alipo anaweza kujisajili. Lakini pia kama tuna nyaraka kama hizi na zikiwa shared kwa kutumia teknolojia, manake tunaweza kufanya vizuri zaidi na taarifa zikawafikia wanachama wengi kwa wakati mmoja. Mmoja wa mjumbe nafikiri hapa alishauri kwamba hizi nyaraka zingetumwa kwa njia ya kielektroniki, nikasema wao, huyu ni kama balozi letu wa iga vile. Nikupongeze mjumbe. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya serikali mtandao tutaendelea pia kuwasapoti DOWASA katika harakati za kuweza kujikwamua.